Karibu Love Life Academy, na leo tumepata neema ya kujifunza kitu kitakachotusaidia kwenye safari ya maisha yetu ya mahusiano. Inawezekana unahitaji kuingia kwenye ndoa au umeshaingia kwenye ndoa au una mpango mkakati wa kutaka kuingia kwenye ndoa. Sasa bila kujali ni upo kwenye stage gani. Leo nataka tujifunze criteria au vigezo ambavyo mwanaume atatumia ili akuoe. Vigezo ambavyo mwanaume anaviangalia ili akuoe. Kwa sababu mchakato wa kukuoa wewe si kitu ambacho kinatokea tu haphazardly, hapana. Kila unachokiona duniani kinahitaji mipango, kinahitaji maamuzi na kinahitaji utayari. Sasa vigezo vya hivi vitakufanya mwanaume akuoe. Cha kwanza ni utayari. Ukiona upo na mwanaume ambaye hajawa tayari, ina maana ni kama kupanda gari usilolijua linaelekea wapi. Lakini cha pili, kigezo cha pili ni ule uhuru wako ulionao, tuseme kujitegemea kwako uliko nako katika mawazo, katika hisia, katika fikra, kunamfanya mwanaume awe huru kukuchagua kwa sababu ataona huna mzigo wote. Lakini kigezo cha tatu ni pale unapomnyima kila ambacho angeweza kukipata kwenye ndoa, kwa hiyo apambane akipate kwenye ndoa. Hicho ni kigezo cha tatu. Cha nne ambacho kitamfanya mwanaume akuoe mapema ni pale unapokuwa na focus, unapokuwa na malengo, unapojithamini na kujiheshimu. Sasa kitendo chako cha kutojiheshimu, kutojithamini, kutojijali, kutojiamini, si kusema kile kitakupa ndoa, hapana. Mwanaume ni mtu ambaye anahitaji mtu anayejiamini, anayejikubali, anayejithamini na anayeweza kuwa na misimamo na maamuzi. Kwa sababu tofauti na hapo utaendeshwa, utapelekeshwa, utanyanyaswa, utaumizwa na mwisho wa mwisho utaona yale mahusiano kama hayana maana. Sasa vitu vile vitakufanya wewe uzidi kukosa amani, furaha, mafanikio yale uliyoyalenga, na mwisho wa mwisho uanze kuteseka. Lakini kigezo kingine ni pale ambapo unakuta familia yako iko sawa, ina maelewano. Hicho ni kitu ambacho lazima ukijue. Lakini pia ni pale ambapo kwamba wewe mwenyewe uko tayari kumthamini na kuona ni kama mtu anayekufaa kwamba utulie. Sasa wanawake wengi linapokuja swala la kutaka kuolewa, wako tayari kuwa na huyu, wako na huyu, hawana misimamo. Pale wanapohitaji kuolewa, wao hawako tayari. Wakishapuuzwa ndo wanaanza kuhangaikiwa. Sasa lazima ujue kwenye maisha na process ya hapa duniani, unapoona umependwa, fungua moyo. Ukicheza na fursa unakuja kupoteza. Lakini kriteria ya mwisho kabisa ambayo ningeshauri sasa kwangu mimi uwe ni ile ya ukaribu na Mungu. Ukiwa upo karibu na Mungu, ya maana kuna possibility kubwa ya kupata kibali zaidi. Maana maandiko yanasema kwamba, yanasema uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Sasa vitu hivi jaribu kuvitengeneza. Tengeneza thamani ya maisha yako, tengeneza muonekano wako, tengeneza ubora wako, kwa sababu kabla ya kuolewa ni kama bidhaa inayotakiwa ingie sokoni. Sasa bidhaa ikiingia sokoni imechoka, ina maana bei yake itakuwa chini. Bidhaa ikiingia sokoni haieleweki, ina maana itapoteza thamani. Bidhaa ikiingia sokoni ipo up to date, yani imesha expire. Sasa kuexpire kwa mwanadamu ni pale ambapo unashindwa kutambua thamani yako na kuanza kulilia vitu ambavyo usingevililia. Kwa haya mafundisho yataanza kutengenezea hali ya kujiamini, hali ya kujithamini, hali ya kujiona kwamba na wewe una thamani na utakiwi kuanza kupanic kwamba hautopata mahusiano. Wewe unayepanic, rafiki yangu, tuliza moyo, usiogope, unaweza kukimbiliwa. Ndio maana nina vitabu sasa, vipo vitabu zaidi ya 100 vinazungumzia mada tofauti tofauti, lakini vitabu hivyo vitakusaidia Vitakujenga, vitakuimarisha na vitakupa mbinu na njia. Lakini ushauri pia utapata mamilioni na mamilioni ya watu ambao wametutafuta leo, wameishi maisha ya furaha, leo wameanza kuvutia, leo wameanza kuwa nyota, leo wameanza kupata matokeo. Hata kama ndoa ilivunjika miaka nenda rudi, hata kama uchumba uliharibika miaka nenda rudi, hata kama unahisi kunywa kunywa sumu hivi, nakupa uhakika yote yanawezekana leo ukiamini kwamba inawezekana. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.